Karibu tena mtazamaji. Tukirejelea taarifa yetu kuu hivi leo, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuongeza muda wa kafyu hadi tarehe 12 mwezi Machi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i, Rais amesema kuwa janga la korona bado linazua changamoto za kiafya na usalama nchini na pana haja kwa Wakenya kuendelea kuzingatia kanuni za afya. Amri hiyo ya kutotoka nje kati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri ilitarajiwa kukamilika hivi leo usiku.
His Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message. So His Excellency the President has extended the curfew days. He has extended several of the containment measures.
Na mtazamaji, kumbuka ni taarifa ambayo tunakuandalia, lakini pengine kukutajia tu baadhi ya masuala ibuka ni pamoja na kwamba pengine kwenye shule ama shule zinapofunguliwa hapo kesho, ni kwamba walimu wenye umri wa zaidi ya miaka 58 watatarajiwa kufanya shughuli ya kufunza wakiwa nyumbani, ama kama itakuwa shuleni basi watatarajiwa kufanya shughuli ama kufanya mafunzo hayo nje ya madarasa. Vile vile swala lingine ambalo limejitokeza katika tangazo hilo rasmi ni kwamba zile shughuli za michezo shuleni. Kumbuka kuna yale mazoezi ya ziada kama vile michezo, kuna mazoezi kama vile uigizaji na vile vile utangamano wa zaidi ya shule moja kama vile shughuli za maombi ama kutoa zawadi kwa wanafunzi na wazazi, zote mtazamaji zimesitishwa. Lakini pengine swala ambalo litawafurahisha wengine ni kwamba mazishi ama mikutano ya hadhara kama vile mazishi na harusi sasa zitakuwa na idadi ya watu 150 kwenda chini. Kwa hivyo isipite idadi ya watu 150. Ni taarifa ambayo tunaiandaa mtazamaji, na bila shaka tutakuwa tunakupasha kikamilifu kwenye taarifa zetu zijazo. Lakini kwengineko ni kwamba usimamizi wa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Uriri kaunti ya Migori umeanzisha mpango wa kupuliza dawa ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika zoezi linalotarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 2.5. Zoezi hilo linalenga takriban shule 150 za umma na za kibinafsi. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa zoezi hilo katika shule ya msingi ya Rapogi, mbunge wa eneo hilo Mark Nyamita ameitaka Wizara ya Elimu kushirikiana na wazazi ili kutambua wanafunzi wenye mahitaji maalum ya kiafya kama njia moja ya kujiandaa na hali yoyote ya dharura ambayo huenda ikatokea.
Parents, that as they plan to bring their children to school, please ensure your child at least has a mask. Please ensure that your child has a bottle that you have carried water or even possibly sanitizer. And also do your own education to the children when they are at home, so that as they come to school, even as the teachers will also be taking them through the same, we are able to talk the same language.
Most of them who are in private sector, private schools, will come back to the public because most of their infrastructure had been turned into poultry farms. So obviously they have nowhere to move, but obviously they will come back to public. So it is our humble request that the government should do something through the parliament so that a lot of allocations can be done, so that it be brought back through the CDF then to school so that we can have more buildings.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ametoa wito kwa viongozi wa Kiislamu nchini kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI. Akizungumza katika eneo la World Water mjini Mombasa wakati wa mkutano na viongozi hao, Raila amesema kuwa mswada wa BBI haupaswi kuhusishwa na mgogoro uliopo katika chama cha Jubilee, bali mchakato unaolenga kuboresha uongozi pamoja na ugatuzi nchini. Kadhalika amemkosoa naibu wa Rais William Ruto kwa kujiondolea lawama kuhusu mapungufu ya serikali ya Jubilee.
One third gender rule mpaka itekelezwe na itatekelezwa ndani ya BBI. Tusipopitisha hii BBI mambo yatakuwa yale yale. Naona yule hakimu mkuu Bwana Maraga ametoa pendekezo kwa Uhuru avunjilie bunge ili warudi kwa uchaguzi, hiyo hiyo itekelezwe. Lakini hata tukirudi kwa uchaguzi na hii katiba vile iko, hakuna tofauti itapatikana.
Sasa hii mabadiliko ya BBI itawezesha sisi kuhakikisha kwamba wamama na kutosha wataingia katika bunge ya kitaifa na bunge vile vile ya kaunti. Kwa hivyo sisi kuna mapendekezo mengi ambayo iko ndani kule ya BBI. Mimi na hakika ya kwamba hii BBI tukipitisha, yale ambayo tulikubaliana mimi na Uhuru itakuwa imetekelezwa. Haya ilikuwa mkataba baina yetu mimi na Uhuru hiyo. Na Uhuru mwenyewe vile vile amesema yeye ana nia tu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo alikuwa ameahidia Wakenya ameyafanya. Jubilee amekuwa na shida yao, na sisi hatuko ndani ya Jubilee. Mambo yao ya Jubilee ni yao yao wenyewe. Wanaanza kujaribu kutuchafua sisi, lakini sisi tuko na msimamo kamili ambayo tunataka kuyatekeleza. Kwa sababu nimesema leo nikuje niongee na Waislamu, niwaambie nyinyi kwamba tumetoka mbali. Hii vita haijakuwa rahisi, lakini nina hakika tutafaulu. Kuna mwingine alisema two steps forward, one step backwards, we are still advancing. Hatua mbili mbele, moja nyuma, tunarudi. Inaitwa the tactical retreat. Retreat in order to advance. Hiyo ndio tulifanya. Retreat in order to advance. Sio surrender. It is not a surrender. We are advancing and we are definitely certain that we will succeed. Kwa mimi ningependa kuhimiza Waislamu wenzangu, wakati nakuja sasa ya kuteua zile ni ile mazuri na mabaya, shifting the grain from the chaff so that we can go directly to the wheat.
Na viongozi wa kidini pamoja na wazee katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameendelea kulaani kisa cha hapo jana cha vijana kutumiwa vibaya ili kumzuia seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi kuwatembelea wazee wa ukoo wa Talai. Wazee hao wamewataka vijana kuepuka kutumiwa vibaya na wanasiasa kuzua vurugu. Kadhalika wamezungumzia kisa cha Ijumaa ambapo vijikaratasi vya kueneza chuki vilikuwa vimesambazwa katika mtaa wa Kipkaren mjini Eldoret.
Vita hii ati Jaluo, Kikuyu, nini, hii ilitokea.
Vijana hawa wasitumiwe vibaya kutaka kuleta machafuko katika nchi yetu. Mwaka huu tungelipendelea ni mwaka wa amani. Matokeo haya ndiyo yanachangia watu watupe vikaratasi kusema jamii fulani ifanye hivi. Hii yaweza kuwa si ukweli, lakini inafunguliwa milango ya vijana kutumiwa vibaya.
Iko wengine watalete uchochezi, na tuko ready, tuko na amani katika muji ya Kipkaren. Sisi hakuna tension yoyote katika hii mji.
Sisi tuko na amani na hakuna clashes Kipkaren na haitapatikana. Hakuna clashes na haitapatikana. Kwa hivyo tunaomba kabila zote wenye walitajwa kama Kikuyu, lala hata kama mlango iko wazi, kwa sababu hakuna mtu anaweza gusa wewe.
Sisi tunahitaji amani hapa. Tunajua ya kwamba mwaka wa 2021 tunaelekea mambo ya siasa, mambo ya BBI, mambo ya nini, na tunaelekea mpaka 2022. Ni makosa sana tukianza kuchimbua mambo ambayo yalipitwa na wakati miaka 13 iliyopita.
Ukisikia mtu akikupea shilingi 200 ndio uongee neno mbaya, tafadhali jaribu kuizima hiyo. Mimi ninasema ya kwamba hizo siasa ambapo zinajaribiwa na hiyo, waambie wameshindwa.
Mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunatamatisha Mbiu Wikendi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia alasiri njema.